BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ni kawaida yetu kuwakumbusha ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi vile vigezo tunavyotumia katika kupanga bei za mafuta, na huwa tunafanya hivi mara kwa mara ili tunapokuja kutaja sababu zilizopelekea mabadiliko kwa mwezi huu, manake ni moja kati ya hivi vigezo tunavyoviangalia. Vigezo tunavyoviangalia kwanza ni wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations, lakini pia tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga, sababu mafuta yetu kwa sasa yanapitia huko. Lakini pia tunaangalia thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani, sababu mafuta tunanunua kwa dola. Halikadhalika tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanapofika Zanzibar. Pia tunaangalia kodi na tozo za serikali. Halikadhalika tunaangalia kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na wa rejareja wa mafuta. Kwa hiyo vigezo hivi ndio ambavyo huwa tunaviangalia tunapopanga bei za mafuta. Na bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2023 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, kwa upande wa petroli, bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2700. Bei ya mwezi Agosti itakuwa shilingi 2970, imeongezeka kwa shilingi 270 sawa na asilimia 10. Bei ya dizeli mwezi wa saba ilikuwa shilingi 2746. Mwezi huu wa 8 Agosti itakuwa shilingi 2843, imeongezeka kwa shilingi 97 sawa na asilimia 4. Kwa upande wa mafuta ya taa hakuna mabadiliko. Bei ya mwezi Julai ilikuwa 2921 na bei ya mwezi Agosti itakuwa hiyo hiyo 2921. Kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2190, lakini bei ya mwezi Agosti itakuwa shilingi 2365, imeongezeka kwa shilingi 175 sawa na asilimia 8. Ni kosa kwa kituo cha mafuta kuzuia mafuta kutoyauza wakati mafuta yapo katika kituo kile. Ni kosa kisheria na mamlaka haitasita kuchukua hatua za kisheria na kanuni. Na kanuni zetu zipo wazi kwenye swala hizi na kwenye swala hili na wao wanazifahamu. Mamlaka inapenda kuwatoa hofu wananchi kuwa Zanzibar ina mafuta ya kutosha, hakuna uhaba wa mafuta. Tuna mafuta ya kutosha, hivyo hakuna sababu ya wananchi kupata wasiwasi. Hata kama ikitokea unakwenda kwenye kituo kwa wakati ule mafuta hayapo, labda kwa sababu gari ipo njiani na kwenda kuongeza au kwa sababu nyingine, lakini hakuna sababu ya wananchi kupata hofu, mafuta yapo ya kutosha. Lakini jengine, kama ambavyo tunakuwa tunawasisitiza wananchi kawaida, tunawasisitiza kudai risiti kila wanaponunua mafuta na wadai risiti za kielektroniki ili wanapopata changamoto tuweze kuwasaidia.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.